Sasa ingekuwa ni vita sasa.
Now it could be war and wrestling.
Lakini kila mtu anahubiriwa, alafu anaamua mwenyewe
But everybody is preached to. Then you decide individually,
anachukua nini.
what will you take?
Unaamua wewe mwenyewe unachukua nini.
You decide yourself. What are you taking here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni uamuzi wako sasa, ni chaguo lako sasa.
This is your own choice. This is your own choice here.
Utapenda Mungu au utaendelea kupenda shetani?
Whether you love God or you'll continue loving the devil.
Hicho ni kitu unachagua, hulazimishwi na mtu.
That is something you choose yourself. You're not forced by anybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni chaguo lako hilo, vile wewe mwenyewe utakavyoona baada ya kusikia unataka nini.
This is your own choice. How you'll feel upon yourself after hearing. What do you want?
Unataka kufuata Mungu au unataka kufuata shetani?
Do you want to follow him, God, or you want to follow the devil?
Mimi dunia nilionja.
I went to the world also.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilionja kwa mambo mengi, lakini baada ya kuokoka
I go to the world issues also in so many areas. But after being saved,
nikasikiza mafundisho, nikaona hapa kuna kitu cha kuchagua hapa.
I listened to teachings. Then I knew there's something to make a choice here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu hapa cha kuchagua hapa.
There's something I ought to make a choice here.
Mimi nikachagua kuokoka.
I chose salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa napiga magoti asubuhi,
I was kneeling down in the morning, telling God,
namwambia Mungu, umeniamsha salama, naenda nje hivi sasa,
you've woken me up safely. Right now I'm going out,
na wewe unanijua wakati ninapotembea,
and you know me according to how I make my movements.
kila mahali nitakapoenda wewe unanijua.
Wherever I'll go, you know me very well.
Ukiniona mawazo yangu mimi yamegeuka, yanawaza kukuudhi wewe.
If you see my own thoughts are turning, they think of offending you, God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa wewe unaniona kisha unanifahamu, niokoe kabla sijafikia ule ubaya.
For you are seeing me. Again, you know me clearly. Save me before I get to the evil.
Niokoe kabla sijafikia ule ubaya.
Save me before I get to the evil.
Sasa ni mgeni, nachukua yale maisha yangu na mkabidhi Mungu.
Now I'm a newcomer. I take my life, I dedicate unto you, God.
Maana anasema yeye ndiye ananiona, yeye ndiye ananifahamu.
Because I say for him, he's the one seeing me. He's the one who knows me well.
Hata kitu kitanipata kesho au baada ya saa 2, yeye anajua.
Even whatever will come unto me tomorrow, whatever will come unto me 2 hours later, he knows before that.
Au kitanishika kabla ya saa 1, yeye ananijua.
Or whatever will come unto me, he knows very well.
Bwana, niokoe kabla sijafikia lile baya.
Lord, save me before I get to the destruction.
Halafu ndo natoka.
Then I get out.
Kila nikitoka, kuna mhubiri alinifundisha hilo neno,
Whenever I get out, there's a preacher who taught me that matter.
likanisaidia sana.
It really helped me forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Likanisaidia sana.
It really helped me.
Nikapewa kupenda Mungu.
I was given to love God.
Yale maovu nilikuwa nayafurahia, sijui yalienda wapi.
All the evil I was pleased with, I don't know how they shed off out of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui yalienda wapi.
I don't know how they did shed off out of me.
Namshukuru Mungu kwa sababu huu si uwezo wangu
I really thank God because this is not my own ability or not my own power.
wala si nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si uwezo wangu wala si nguvu zangu kukaa na kutafuta Mungu yuko wapi.
Not my power and not my strength to stay and seeking where God is found.